Mpenzi mtazamaji, tunakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka mkoani Geita katika viwanja hivi vya Bomba Mbili kwenye maonyesho ya sita ya teknolojia ya madini, na kwa udhamini mkubwa kabisa wa Mock Security. Hii Mock Security ni watoa huduma ya ulinzi ambao wanapatikana pale jijini Dar es Salaam katika maeneo ya Ilala Boma. Hapa niliposimama ni kwa mtaalam mkurugenzi wa RUTHBERTA ambaye yeye anajishughulisha na masuala mazima ya utunzaji wa mazingira na hasa kwenye eneo la miti. Sasa tuko hapa tunakwenda kuzungumza naye na yeye ametoka Dar es Salaam maeneo ya Kawe kule ndiko ambako anafanyia uzalishaji mkubwa wa miti. Sasa yuko Geita kwa ajili ya kusambaza upendo kwenye eneo hili la mazingira. Sasa tunakwenda kupiga naye story nini ameleta na kwa nini yuko hapa Geita.
Kila mtu unaangalia fursa nini usaidie kazi. Kusema kusaidia kazi sio unamsaidia tu mama, tuseme tu kama tunasema mama, tumesaidia karibu marais watu waliopita kuanzia Kikwete kuja huku mbele, ndio iko chama tulikuwa nacho. Ndani ya hicho chama, kwa hiyo kila mtu anakuwa na kile anachokifanya kuongeza thamani kupitia zile taka. Yaani kupitia zile taka. Nadhani mtaona mitaro sasa hivi kidogo imekuwa haizibi. Na baharini ukisikia kuna vyama vingi, shika fagio nini nini, viko vyama vingi, lakini sisi ndo waanzilishi hicho chama. Sisi tunaenda polepole, tunaangalia nini tufanye, lakini tuko dunia nzima. Kwa hiyo tunaiga kwa wenzetu na sisi tunafanya vile wanavyofanya. Lakini mle ndani kwenye kile chama kila mtu anakuwa na maono yake. Kwa hiyo mimi sasa kutokana na maono niliyotokana nayo kwa wazazi au kile nilichokipata, kwa hiyo nikaa naangalia sehemu gani ambayo inaangamizwa sana na hali mazingira, kusikiliza viongozi wanavyoongea kwenye mabunge, hata lile bunge wanavyoongea. Usione kama wanapigishana, wanaongea kama pumba, wanagombana, wanasema hivi, wengine wanaona kama wanaongea ujinga. Hapana, wewe chukua ule ujinga mmoja ufanyie kazi. Ndio kama hivyo ulikuwa unasema ya mazingira. Kwa hiyo mimi niliangalia, nikaangalia nitoke mjini. Nilikuwa Kariakoo nauza miti ya matunda. Kwa hiyo nilikuwa nazalisha chupa, na ununua chupa, nailoni, maana karatasi, naangalia sehemu gani yenye taka. Kwa hiyo walivyosema pale saidieni kazi, kwa hiyo nikasema na mimi ngoja nimsaidie mama kiivo. Kwa hiyo nikaa naangalia toka alivyokuwa makamu wa rais Mama Samia. Kwa hiyo ndio pale nikaanza kujitoa zaidi ili kusimama, ili na mimi na sisi wanawake tuonekane. Kwa hiyo nilisimama kwanza kuangalia zile sehemu wanazosema haziwezekani kitu. Lakini nikiangalia ilianza dhahabu ndio wakaanza kukata miti, kwa sababu dhahabu ilikuwa inaenda na miti lazima wachome. Kwa hiyo mimi nikaa naenda zile sehemu wanazosema hazipandi, hazikubali. Kwa hiyo nikaa nakuja na kitu cha kumshawishi mtu ili apande mti. Kwa hiyo kitu cha kumshawishi ndio nikaa nazalisha miche ikiwa imezaa na matunda yake. Kwa hiyo ndio nakuja na mshawishi na huo mti mkubwa. Kwa hiyo na kweli mwitikio ukawa ni mkubwa tokea maonyesho ya pili. Kwa hiyo ile hali ya hewa niliyoikuta niliona nikaona hapa ni kama inaweza ikawa Arusha au Njombe. Lakini kutokana na miti ilianza kukatwa toka zamani, ndio hali ikawa hivyo. Kwa hiyo kwenye chama hiki au nikiseme au kampuni hii ya kwetu inayofanya hii inafanya kuzalisha miti. Kuna ile miti dawa ya kwetu mapolini, tunaitoa kwetu mapolini, ile inakuwa imepotea. Nachokifanya nairudisha. Ni miti ya kwetu, naingia mapolini. Maana kuna wengine wanauliza RUTHBERTA mbegu unatoa wapi? Kuna taasisi tayari ziko kubwa, wananiuliza mbegu natoa wapi? Mbegu tunatoa mapolini. Ila sasa mnavyokuja, kwa vile nyinyi mnakuwa mpo juu zaidi, msipende kutukandamiza ili mtusaidie. Mbegu tunatoa mapolini, ni chama ambayo tunasafisha mazingira na kuhamasisha kwenye miji inayoanza kujionyesha waache maeneo ya madampo. Yaani kama vile wanavyoacha eneo za stendi, eneo za nini. Kwa hiyo kuwe na maeneo ya madampo. Ukisikia hivi leo umesikia RUTHBERTA, ingia kwenye dampo. Dampo ni mtaji, dampo ni biashara, na ndio hizo taka. Na hizo taka ndio leo zimezalisha hapa. Na mimi ninapokaa nakaa, nilikuwa nakaa jirani na taka. Yaani kulikuwa na dampo hapo kwangu Kawe mifugo, kulitupwa taka. Kwa ile taka mimi nikaigeuza kuwa hela. Na ndio sasa hivi nimeonekana mimi naonekana. Zile taka, zile takataka zilizokuwa pale, takataka ngumu, chuma tulikuwa tunapeleka kiwandani chuma, chupa tulikuwa tunapeleka kwenye kiwanda cha chupa, hatuzamishi kwenye ardhi. Na yale mabaki yale ya chini yaliyokuwa yameoza yamekaa tayari yana miaka 5 mpaka 7. Yale sasa tulikuwa tunayatengeneza, tunayapoza, ndio tunatumia tena kuzalisha miche. Ndio maana ukija kwenye miche yetu utakuta tumezalisha tofauti tofauti. Hata wewe ukitaka kuiga isiwe ngumu. Kwa hiyo chama chetu hiki kina au chama au mimi ninachofanya nilipojikita kwa kuja hapa Geita kuhamasisha watu wapande. Na hata sio kupanda tu, na wale wamama wanawake wajitokeze wafanye. Lakini sasa unavyofanya, mimi nimekuletea mbegu.
Nimeitoa polini, nimegharamia. Wewe umeipata kirahisi. Sasa na wewe unatakiwa uende ngazi kwa ngazi. Yaani wanawake wote wale wanaotesha maua. Kwa hiyo akishapata tunda lile, hata kuna klipu zingine nilikuwa naziongelea, tunda kama pera, nilikuwa nasema pera lina mbegu 250. Kwenye masuala ya dawa sasa ndio pale kuna wakemia wa dawa. Ndio tunaenda kufuatilia, lakini mapera vyote tunavyo. Kuna vitu vingi ambavyo tumevileta Geita na tumeshawishi na mwitikio ni mkubwa. Na sio Geita tu. Mimi naangalia zile sehemu ambazo nasikiliza kiongozi wa mazingira akisema miti hali mbaya, kwa hiyo mimi naangalia ile, namwambia Mungu nifanyeje, nisaidie nini? Mimi nilishawezeshwa, ila nilikuwa sijaenda kuchukua sababu nilikuwa naweka kwanza niwe na usimamizi mzuri. Kwa hiyo pale mimi ndio sijaenda. Na miti inaweza katokea jua ghafla kwenye kitalu au vitalu vyote ikaja. Kwa hiyo ukichukua pesa ukaja ukaiweka pale, unaweza ukajikuta ukaharibu. Kwa hiyo naenda kwanza, kwa sababu mbegu zinaenda poli, poli si serikali. Ina maana nikienda kwenda kuchukua kwenye ile poli, ina maana si nimechukua ya serikali hiyo, si nimesaidiwa tayari. Unaona hapo ilivyokuwa rahisi. Bado hapo hapo kwangu serikali yangu ya mitaa inaniangalia, unaona mkata yangu kwa mpaka mbunge wangu wote wananiangalia. Ina maana kama wakiniacha na kusimamia ulinzi kwangu hapaibiwi, miche inalala nje na natumia eneo la serikali. Ina maana si bado nimeangaliwa? Ina maana serikali imenigusa.
Nawaalika wananchi wote wa mkoa wa Geita, hasa kanda hii ya Ziwa, basi wajitokeze hapa kwenye viwanja hivi vya Bomba Mbili waweze kuja kupata elimu. Kuna miti ya kila aina hapa ambayo yanapatikana kwenye banda lake hapa. Sasa njoo utapata elimu bure kabisa, lakini pia utapata nafasi ya kununua miti. Sasa sisi bado tuko kwenye viwanja hivi vya maonyesho. Ikumbuke tu maonyesho haya yatafunguliwa kesho na Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Daktari Doto Biteko. Sasa endelea kutufuatilia kwenye matangazo haya moja kwa moja, lakini kwa sasa adios.